Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaitwa nani? Unatokea wapi?
Naitwa Esther.
Unatokea wapi?
Lubungo.
Una jambo gani wewe Mungu amekutendea?
Mimi namshukuru Mungu, nilikuwa naumwa sana. Namshukuru Mungu, nimehangaika kwa waganga lakini hamna mafanikio yoyote zaidi ya kutupa pesa tu. Lakini kongamano la kwanza la mwezi wa pili huu nilikuja hapa
La tarehe 7 na tarehe 8.
Kabla ya kuja hapa kwanza nilienda kwa mganga. Tulienda kwa mganga huko kanitengenezea midawa, kanifunga lilizi hapa. Alivyonifunga hiyo ilizi haijakata muda mrefu ugonjwa kanirudia tena. Ulivyonurudia tena, kuna mama mmoja akatuelekeza kwa tuje huku kwa Joshua. Tulivyokuja huku hiyo tarehe 7 nikapandisha mapepo, nikaletwa hapa mbele hapa. Sasa baada ya kupata fahamu nakuja kuangalia hilo ilizi mkononi hapa sijaliona, sijajua kama limepotea au vipi.
Haleluya. Hebu sema inawezekana. Mtumishi wa Mungu Asteria anaijua hiyo. Mmegoma kusema ameni. Alikuwa naumwa kaenda kafungwa. Kuna wengine wako hapa wamefungwa wanazo. Zitapotea kama iliyopotea ya nani? Haleluya. Ehe, ilikuwaje?
Ilivyopotea sasa hilo lilizi. Ndo nakuja kuangalia kwenye mkono ndo sijaliona, nikasema hapa na imani nimepona kwa jina la Yesu.
Mpaka unaangalia ulikuwa unatafuta kinga yako au nini?
Yaani nilikuwa naangalia yani nione bado ipo au
Yaani ilivyoondoka ondoka wewe hujui.
Sielewi. Nilikuwa nimezidiwa hapa chini nimedondoka. Nilikuwa sielewi. Sasa nilipopata fahamu tunakuja kuangalia nakuta hamna. Sasa sijajua limepoteaje.
Baada ya hapo ule ugonjwa uliokuwa unakutesa bado unakutesa?
Hamna tena, hamna.
Umepona kabisa?
Nimepona kabisa, namshukuru Mungu.
Kabisa kabisa.
Kabisa kabisa.
Una jambo gani la kuambia watazamaji na wasikilizaji?
Naambia wakimbilie kwa Nabii Joshua, mkija hapa mnapona bila shida yoyote. Imani ndio inayokuponya.
Hongera sana.
Amina.
Asante, Mungu akubariki sana.
Amina.
Asante sana, piga makofi na vigeregere jamani. Baada ya kupona akatafuta mlinzi wake. Yule sio mlinzi, anamlinda. Ndio maana ukienda unaambiwa ilinde ikulinde. Sio ikulinde, sio yani sio yenyewe ikulinde wewe. Hilo unaambiwa ilinde ikulinde. Sasa hapo nani mlinzi? Bwana Yesu asifiwe sana.